Straight out hapa makao makuu ya Empire Lokoma. Mimi naitwa Nadi Dadi Charit. Behind the camera anaitwa Omari Kitemo. And of course tuko hapa kuzungumza na moja kati ya madirector ambao wanafanya mabalaa sana. This time around kwenye soko la filamu, of course watu wamechangamka kinoma noma. Huyu hapa Lilian Kandosa, tunakwenda kumcheki, tunaenda kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na ile tuzo ambayo imetoka pale South Africa. Hii ni tuzo gani? Ameitoa wapi? Ni tuzo yake ya ngapi? Inakuwa ya ngapi kwenye kabati lake? Basi tutakwenda kusikia story nyingi kutoka kwake. Mimi naitwa Nadi Dadi Charit, nite Wizis na Junior. Don't forget to subscribe Lokoma TV ili uweze kuwa kwanza kupata maujanja yote ambayo yanatokea hapa. Let's go. As we told you kwamba tuko hapa tunapiga story na moja kati ya upcoming director ambao wanafanya vizuri sana. Mimi napenda kuwaita ma promising director. Ni mtu ambaye anatarajiwa kufanya mambo makubwa sana kwenye industry ya movie hapa Tanzania, and of course tayari amesha tu bless na tuzo moja kutokea South Africa. Man, it's not a big deal, lakini it's a big deal kwa kwetu sisi. Ni aje mwanangu?
Yeah, fresh sana.
Kama kaa
Sana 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 sana.
Director Kandosa.
Yeah, Director Kandosa from Tanzania.
Yeah. Yep. Bana, mi nilisema nikikutana na wewe Kandosa nitakuuliza kwa nini vijana wa sasa hivi damu changa mmekuwa mnashambulia sana. Unajua mpaka wakongwe kama wanataka kusanda hivi.
Na sio kama wanataka wasanda, itawabidi tu wasande kwa sababu game linahitaji vitu vingi kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Linahitaji elimu, linahitaji kusikiliza sana, linahitaji nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa mzee inabidi uwatumie vijana pia ili ufanye kitu kizuri ambayo vijana wanatumia akili na nguvu pia, lakini tuseme tu vitu vingi vitawashangaza wakubwa kwa kutoka kwa vijana.
Yeah. Yeah. Okay. Ni kasi ya teknolojia, vifaa vimebadilika na time tunafahamu ukikompea na vile vya zamani. Teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa kama imewarahisishia mambo hivi. Yaani wanaamini kwamba wao walitumia nguvu nyingi sana kiasi kwamba labda teknolojia hii ingekuwa kipindi kile, labda na wenyewe wangefanya vitu vikubwa kama hivi, ama ni ujuzi wenu?
Mimi naona ni ujuzi pia. Mimi siwalaumu sana kwa sababu wao ndo wamefanya hadi tumefika hapa, lakini sisi tumesogeza pale walipo, tunasogeza pale walipopaacha wao.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hata wao waliwakuta watu walishafanyaga sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo tu, ni kupishana yani. Nafasi ya huyu anapokuja huyu anashika nafasi yake, maisha yanaenda ya hivyo.
Yeah. Okay. Bana, uko na ni manager huyu au?
Huyu bwana nipo naye huyu manager wangu.
Yeah, mlikuwa wote kuzifuata hizi tuzo South Africa mshikaji wangu, au umezikuta hapa tu mwanangu?
Mimi hizi nimezipokea airport.
Yeah.
Na mimi ndo mlinzi wa hizi tuzo, bila mimi hazitoki.
Au sio? Okay, tueleze kuhusiana na tuzo mbili ambazo mmeshinda, and of course ni best actress, lakini Yolanda pia ameshinda series bora, lakini pia wewe binafsi utatueleza ni tuzo gani ambayo umeshinda.
Sisi ujue kwanza watu wasioelewa, sisi ni kama Empire Lokoma.
Yeah.
Tumeshinda tuzo tatu.
Yeah.
Tumeshinda tuzo ya kwanza Best TV Series ambaye ni Yolanda Series, na tumeshinda Best Actress TV Series wa mwaka ambaye ameshinda Johari, na tumeshinda Cinematograph.
Series, yeah. Yeah. Yeah.
Wengi ukiwaambia cinematograph wanaweza kawa waelewe, lakini ni director of photography ambaye ndo ni mimi, ambaye ni director of photography wa Yolanda.
Oh yeah.
Yeah.
Cinematography. Mtu anaweza kuwa ndo anakutana nawe kwa mara ya kwanza na akawa haelewi. Ukiambiwa cinematography huyu anahusiana na nini? Yaani kazi yake haswa kwenye movie ni ipi?
Ndio maana nikawaambia director of photography ina maana ya kwamba unavyokuwa kwenye filamu, unavyotengenezwa filamu, kuna mtu anaitwa director ambaye anasimamia timu nzima, ambayo msanii, performance ya msanii, sometimes anakuja hadi huku kwenye management ya juu.
Yeah.
Yeye ndio kiongozi mkubwa wa set, lakini kuna department mbalimbali zipo chini ya director, ambaye ndo kuna director photography ambaye anahusika na shooting nzima, kuhusu picha, hii picha yangu itakaa vipi, mwanga umezidi, mwanga upungue, hii shot ipo vipi, ndo anaitwa director of photography, ndo cinematography.
Yeah. Sure. Yeah. Oh yeah. Okay. Tunataka kufahamu kwenye kushinda tuzo. Tunafahamu tuzo ni heshima. Kuna wasanii wakubwa sana kibongobongo hapa hawajawahi kushinda tuzo. Unafahamu legendary kaka yetu mtu kama Dully Sykes, hajawahi kupata tuzo kwenye maisha yake ya muziki. Mtu kama Mr Blue Baisa hajawahi kushinda tuzo. Baba Levo juzi ndo ameshinda tuzo yake ya kwanza kabisa kwenye career yake. Wewe ukiwa ndo kwanza, hatuwezi kusema unaanza sana, lakini umeshafanya kazi nyingi na of course kwenye umri mdogo, lakini umepata tuzo tena international award. Hii inaongea nini kwenye career yako?
Mi naona kukosa tuzo au kupata tuzo ni kitu cha kawaida, ila kikubwa tu mi sitaki sana kuongelea upande wa wasanii, naongelea sana upande wetu wa crew, ili kwa sababu mimi ndo kwanza lazima kwanza watu wajue mimi ni director of photography wa kwanza kushinda tuzo international kutoka Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kama yupo mwingine aseme tumuone na atoe tuzo yake, na sisi tutamuonyesha tuzo zetu tulizoshinda international, sio ile tuzo zetu za Tanzania, international tuzo.
Oh yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Mimi ndo wa kwanza na ni tuzo yangu pia ya kwanza.
Okay.
Ndo ujue kwamba kwa nini nakuwa hivi, kwa sababu mimi naamini na timu sahihi, na timu sahihi ambao watu wangu wa light, makamera ops, makamera operator yani.
Oh yeah. Yeah.
Ya niko nao wanafanya vizuri, ambao hadi leo hii tuzo unaona imekuja ni ushirikiano na timu yangu, ndio maana tuzo imekuja.
Yeah. Okay. So hii tuzo tunaidedicate kwao au kwa baby?
Kwao, we baby.
Baby atuache kwanza.
Hapa baby hayupo, hapa ipo timu.
Au sio?
Timu ndio inafanya kazi, baby afanye kazi, baby ni nyumbani.
Au sio? Okay, tunafahamu mara nyingi mafanikio yanakujaga na usumbufu, kibongobongo tunasema hivyo. Kuna mtu anaweza akaona Director Kandosa leo amepata tuzo, anaamini tayari Director Kandosa katoboa, sawa eh? Kumbe sometimes tuzo zinakuwaga ni kama blessing tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama kazi nzuri ambayo umefanya. DM yako imechafuka kiasi gani baada ya kushinda tuzo hii?
Mimi DM yangu haijachafuka tu kwa sababu ya tuzo.
Yeah.
DM imechafuka kwa sababu tu ya mimi kwanza napenda kutoa support kwa mtu yoyote anayeigiza. Na support yangu kwa vijana wengi ipo, wanaoigiza ni wengi, yani mkono wangu upo, lakini kwa hiyo sishangai hata sasa hivi DM pengine zikianza kuwa nyingi sitoshangaa, kwa sababu zipo toka zamani, watu ambao wanajua, anajua bwana mimi nataka kufika sehemu fulani, mtu fulani anaweza akachangia kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Yeah, iko hivyo yani.
Okay, so tuzo bado haijatuletea bado mafanikio mengine ambayo ni tofauti na kazi, labda tumeongeza tuzo na nini, lakini yale mafanikio mengine ya nje ya kazi bado tuzo haijatuletea.
Ya, italeta kwa sababu tuzo hiyo ndo kwanza mbichi, imeshinda leo tu na jana. Kwa hiyo ni waahidi tu, yani niseme tu vitu vingi vipo vinakuja na ma project mengi yanakuja, na pengine hata usikute hii tuzo pia itatuongezea ukubwa zaidi wa nje.
Okay.
Watu wa nje pia wakitaka kufanya kazi inakuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Si unajua tuzo ni heshima.
Okay.
Kwa hiyo kama ni heshima, na tutaheshimiwa zaidi ya.
All right. Mimi nimesikia rumors watu wanazungumza Kandosa, watu wanasema kwamba Lokoma watu wana hela sana, hizi tuzo wamenunua. Yaani kuna namna fulani imefanyika mka approach kupata hizi tuzo bana. Hebu tuambie.
Kaka, utanunuaje tuzo za nje ndugu yangu? Hata kama tuna hela, hata kama Lokoma tuna hela, lakini hauwezi kununua tuzo hivyo bro. Tuzo haziuzwi. Tuzo ni kitu cha heshima tu ambacho wanaangalia pia kazi. Si pia kazi zetu zinaonekana. Kwa hiyo kama kazi zetu zinaonekana, hatuwezi kununua tuzo.
Oh yeah.
Na kwa nini tununue yani? Hata kama tuna hela, kwa mfano uniambie tununue tuzo pengine dola 5,000. Dola 5,000 mimi nishapata kamera kubwa nzuri kabisa na uwezo wa kufanyia kazi tena, au nika invest nikafanya hata filamu ambayo filamu au ni invest tu niseme bwana tufanye filamu hii nikazindue Mlimani City pa nilipie milioni 6 na laki 5.
Yeah. For real. For sure. Yeah.
Kwa nini nisifanye? Sitopata heshima. Kwa hiyo yani ni hatuwezi kununua tuzo. Tuzo zinakuja kwa sababu ya kazi. Sisi tuna kazi zetu tunafanya ki international.
Oh yeah. Okay.
Na washauri tu watu wafanye kazi ki international, wasifanye kazi, wasifikirie nyumbani.
Fikirie local.
Yani wasifikirie local, wafikirie mbele.
Oh yeah. Okay. Katika mtu ambaye unafanya kazi, ambaye anafanya kazi kama yako, either iwe ni kwenye timu nyingine tofauti na Empire Lokoma ambaye naye pia ni director of photography, ni nani ambaye unamhofia? Anasema huyu either nikifanya naye kazi itakuwa nzuri sana, ama uwezo wake na ukubali, sema kuna vitu fulani akiongeza anaweza akafika kwenye level ambayo uko wewe.
Kibongo bongo bwana. Sioni bado Bado. Waongeze speed.
Bado sana eh?
Bado kibongobongo bwana, hawa vijana bado. Waongeze speed, yani tushindane huko mbele. Usiona kama mimi ndo kwanza nimekuja kushinda tuzo ya kwanza East Africa.
Yeah.
Yaani eti usione, unajua yani kuna kitu cha ziada, ni kitu kipya kipo ya.
Ilikuwa mapema sana. Oh yeah.
Kwa hiyo waongeze speed, watatufikia tu, watatufikia.
Okay. Au sio?
Kina Rubabu, kina nani, waongeze.
Bwana. Tunafahamu kwamba ukizungumzia soko la filamu nchini limetoka mbali sana. Kuna watu ambao wameshafanya kazi nzuri, wamewa inspire nyie mpaka mmefika hapa mlipo. Nani ambaye ulikuwa unakaa unamwangalia hivi kwa jicho la ndege kwamba da, mimi nikifika sehemu fulani ama huyu mtu fulani ameniinspire kwa namna moja ama nyingine?
Ujue kuna watu wanashindwa kutofautisha. Kuna kitu kufikiria huyu ni muangalie huyu kama role model, na kuna kumwangalia huyu kipindi yani wengi wapo ambao watoka zamani tunawaangalia kwamba hawa wametutangulia kwenye game. Muone mtu kama Faridi. Faridi Uwezo ni mtu ambaye amewashawishi vijana wengi sana kuingia kwenye game, lakini sio kumtizama kwa competitor.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa? Yaani ni mtu ambaye anatushawishi kuingia kwenye game, lakini sio kama ushindani.
Lakini sio kama mtu ambaye analeta ushindani. Ah, noma sana.
Ni blaza ambaye unaona huyu blaza ambaye okay, ngoja tupambane na sisi tuwepo huko. Ila sasa watu nawaangalia sana, kwa mfano kama mimi naangalia sana watu wa nje, Nigeria, wapi, kwa sababu mimi project zangu zote zimeshinda tuzo. Ukicheki juzi ilikuwa Wimbi series ishawahi kushinda.
Yeah.
Juzi Blandina kaenda kuchukua tuzo nini Nigeria, ilishinda pia Yolanda.
Nigeria, yeah.
Umeona? Kwa hiyo unaona ukubwa wake, kama tunakompea Nigeria, hiyo sio rahisi bro.
Kwa
Sasa tutashindana vipi yani?
kibongo bongo tuweke tu wazi kwamba wamewa inspire tu kwa sababu wametangulia kwenye game, labda wameonyesha njia, lakini sio kwenye ushindani.
Yeah, yani wametuinspire tu tuingie kwenye game, lakini sio ushindano. Ushindani hamna bado. Yani tujaribu na sisi tuvuke huko. Sasa yani wengi wanabebwa na madirector.
Okay. Yeah.
Ushaelewa? Kwa mfano mtu anafanya kazi na director Majagi. Majagi kwa sababu ana experience kubwa na ni director mzuri, lazima atakubeba.
Yeah. Yeah.
DOP. Sasa inabidi ukutane kwanza na madirector ambao wao wenyewe anatamani kufanya kazi na wewe. Yaani akifanya kazi na wewe anajua nikifanya kazi na fulani na enjoy.
Enjoy.
Director afikiri short, director afikiri light. Ushaelewa? Director ukishamfanyia uwepesi wa hivyo vitu vyote, director anachokuwa anafikiria sana, anakuwa anafikiria tu kuhusu wasanii wake, performance ya wasanii.
Yeah.
Bwana, wasanii wangu vipi? Kwa hiyo anajua kabisa hapa nipo na director mwenzangu atafanya vizuri zaidi kwenye sehemu yake, sitoifikiria sana. Ya hivyo. Kwa hiyo tuongeze juhudi, tuache kubebwa na madirector pia, si madirector wa photograph, tuue tufanye kazi nzuri zaidi.
Noma.
Kwa mfano mimi naweza nikawaambia, umeona kama Yolanda series nisha direct Yolanda series toka tuseme episode kama ya 30.
Yeah.
Nimedirect mimi mwenyewe nikiwa na timu yangu bwana, assistant director wangu Pido, mtu wa light, na tumeua watu wametusema hivyo hivyo, lakini imekuwa noma, ndo mchongo, ndo umeshinda tuzo.
Imekuwa noma sana. Bwana.
Ushaona? Hivyo hivyo wametuachia watu katikati, tukaendeleza hadi wamekuja wengine wametusaidia hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Hebu tutoe ushamba bana mwanangu. Meneja.
Wape vipi? Wape vipi?
Tutoe ushamba bana. Zikoma Awards 2024 bana. Alafu zenyewe kabisa hizi.
Hizi zenyewe good.
Noma. Noma, tuanze kuchapa maswali yetu sasa ya leo, sio? Status yako ikoje sasa hii? Uko kwenye mahusiano, uko single, ready to mingle? Kandosa status yake ikoje sasa hivi?
Mimi mahusiano ninayo. Nikisema sina mahusiano huo ni uongo. Niko kwenye relationship tena zito.
Zito.
Yeah.
No. Ila iko low key au?
Iko low key, yeah, iko low key. Na hiyo haiwezi kuwa public kwa sababu ni issue za kifamilia zaidi. Mimi nadili sana na naheshimu sana familia. Kwa hiyo kama naheshimu familia yangu lazima niweke low key.
Okay.
Yeah.
Unamdate mtu ambaye ni maarufu ama ni mtu ambaye hafanyi sanaa labda ya mziki au uigizaji? Yaani ni nani ambaye unadate naye? Ni mtu ambaye wa kawaida ama ni mtu ambaye anafanya pia game?
Hiyo ndio mambo sasa ya kufichua mambo ya familia. Sasa unakuta umeshasema na date na msanii, watu wakaanza kumuinda, huyo hivi, hivyo ni vitu vya familia, hivyo viko private. Yeah, hivyo mambo ya familia we.
Okay. All right. Bwana, mchizi hayuko single. So kama ulifikiria yuko single, bwana, pole wewe bidada ambaye unamtazama.
Sio kwa unakosa riziki mwanangu.
Kaka, riski ipo tu. Kwani wewe hujawahi kuona mtu ana date na mume wa mtu? Kwa kama mtu ana date na mume wa mtu je?
Bwana, nilikuwa naangalia interview moja ya Ahmed PhD, anasema katika vitu ambavyo vitatu hatakuja kuvifanya kwenye maisha yake, akavitaja pale, lakini kimoja wapo ni kuoa. Vipi kwa upande wako?
Mimi kuoa lazima nije kuoa, lakini bado lazima tupate hela zaidi.
Sasa bebe si upo?
Hapo Lokoma inabidi baby yupo, lakini sasa lazima ujipange, lazima hapa tupaki hata 6 7 nini.
Tunaoa tu. Yeah.
Tu kweli wanavyosema tuna hela Lokoma ziwe kweli.
Yeah.
So baby anakuja, baby wewe unapanda gari, baby anapanda daladala. Hiyo sasa fezea.
Yeah.
Baby ndinga na wewe ndinga.
Okay.
Kesho ukibadilisha ndinga, baby naye anabadilisha ndinga. Ndio maisha yako hivyo.
Okay. Watu kama kina Single Mtambalike, kama kina JB wanajivunia hata wakiondoka duniani this time wameacha legacy. Kuna wasanii ambao wamewatengeneza direct, wamepita mikononi mwao na sasa ni wasanii wakubwa, sawa eh? Wewe kwa upande wako umeshakuwa na ndoto za kufanya hivyo?
Na mimi ndo hiyo ndo mimi kwanza kitu asichoelewa, kitu ambacho nitakachokuja kukifanya, mimi sitojiangalia mimi. Mimi napenda sana napenda kutengeneza heshima.
Yeah.
Ukitengeneza heshima inakuwa inakulinda maisha yako yote, ambacho Mungu akijalia, kama tu Lokoma, unaona Lokoma wanavyofanya, nao tunatengeneza na wasanii wetu pia wapo, japokuwa hawajaanza kuwa wakubwa kama wakina Ven, wakina Michael Chande.
Okay. Yeah.
Kuna wengine pia walioondoka nini, wakina Lea David, umeona, au ni wasanii ambao akienda sehemu lazima aseme mimi nimetoka Lokoma.
Oh yeah.
Kwa hiyo tutazidi kutengeneza na kushikana mikono, kwa sababu sisi sanaa hii department yetu tunaifanya, kwa mfano mimi director of photography, au kikubwa tunachotegemea ni wasanii.
Oh yeah.
Kwa hiyo ili nije
Kuna wananiambia bwana, nyendo anazopita Kandosa kama za salamu, yani mchizi fulani kama anavimba, kama anaringa hivi, alafu sio mtu wa kumsindikiza mtu kwenye mafanikio, yani wewe ni mbinafsi, watu wanavyozungumza.
Do, hapana, unajua watu wanashindwa kubona. Umeona ile salamu sio kama msindikizi mtu kwenye mafanikio.
Yeah.
Hata mimi sio kama simsindikizi mtu kwenye mafanikio. Na kusindikiza, lakini mimi je, napata nini?
Unajiangalia wewe kwanza.
Kwa sababu sio najiangalia mimi, yani naangalia mimi kwangu na kwako, kwa sababu kesho ningenaweza nikakusindikiza wewe afu baadaye ukageuka kunicheka mimi.
Yeah. Yeah.
Itakuwaje?
Bwana.
Si utakuwa yule ndo kazi yake. Kwa hiyo lazima tukubaliane before. Bwana, hichi kitu tunafanya hivi, okay. Kielimu zaidi, yani tunaenda kielimu, hatuendi ile kishikaji. Lazima tu benefit wote bwana, hapa hii faida hii iko hivi, hichi kitu tunafanya hivi itakuwa hivi. Okay, tufanye hivyo yani.
Wewe uvimbe.
Mimi si vimbi, silingi, ila tu na misimamo mikali.
Au sio? Bwana, na misimamo ndo kitu ambacho tunakipenda kwenye maisha, au sio? Bwana, uko na mshikaji ambaye huyu mshikaji pia sura yake kwangu songeni, nimeshakutana naye pia kwenye series, nafikiri ni Holanda eh?
Huyu bwana, huyu ni Jicho, huyu ni msanii wangu na mtamuona sana, na pia ni msanii wa Empire Lokoma pia.
Jicho Li
The lonely one boy from Green City.
kutokea Mbeya.
Yeah.
Watu wa Mbeya mnajikubali sana bwana.
Sio kidogo.
Kwa nini?
Si unajua Mbeya Wanyamwezi wengi.
Wanyamwezi, au sio?
Wakina Rick Ross wote wale Mbeya.
Nasikia makanisa mengi sana Mbeya, lakini pia ndo sehemu ambayo inaongoza kwa mambo ya kihalifu sana. Si hii iko kweli?
Ya kiarifu kama yapi?
Naamini kwamba makanisa ni mengi, lakini mambo ya kihalifu pia ni mengi sana, matukio ya uuaji na nini na vitu kama hizo.
Asi kama Marekani tu.
Mbeya kama Marekani.
Yeah. Wewe unaona Marekani kila siku wanapigana risasi nini? Kama Mbeya tu.
Wanyakyusa wanavimba sana. Bwana Director Kandosa, kitu gani cha mwisho cha kuzungumza na washikaji ambao wanakutazama kupitia Tinga ili hapa chemba nambari moko nambari uno kutokea stories za burudani pamoja na sport?
Na mimi nachopenda kushukuru kwanza, nashukuru mashabiki wote wa Yolanda na mashabiki wote wa Empire Lokoma na mashabiki wangu pia kwa kunipigia kula hadi kushinda hii tuzo. Hii tuzo kwa hiyo ni ya kwetu sisi wote, Watanzania wote na madirector photography wote.
Yeah. Una dedicate kwao.
Kwao, yani hii ni ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo usione aibu kusema bwana Kandosa, naomba nije hata nipige nayo picha tu.
Wakina Faridi wote wanakaribishwa kuja.
Wakina Blaza Faridi, wakina Kelly, wakina Kajala Sengo, wakina Mlacha, wakina ES, wakina Bili, wote wanangu wote mnakaribishwa. Hata director Majagi usiogope kakaangu.
Kuja nao pia. Sana.
Njoo tu. Imetoka South kaka.
Yo, it is well indeed. Inaitwa Nadi Dadi Charity is not Junior behind the camera anaitwa Omari Kitemo, mwite Baba Eliakim. Au sio bana? Hivi ndo ambavyo sisi tuna sign out. Big shout out for everybody ambaye amesababisha hichi hapa. Big shout out kwa Pido Dido, lakini pia big shout out kwa mwanangu sana mzee wako Cash Feeling Magere J Hour. Bye bye until next time. Don't forget to subscribe Lokoma TV ili uweze kuwa kwanza kupata maujanja yote all the way from here. Ciao ciao.